Ya na Alikiba hadi sasa hivi inavyoelekea na inavyosikika, labda amesikia watu wawili, mmoja hapo wewe ndugu mwandishi, wa pili labda yeye mwenyewe Alikiba, kwa sababu redio ambayo inakuwa mzuri na yenye muhimili inaanza kuchukuliwa matangazo ndani ya miaka 3 miaka 4, watu mnatangaza redio, lakini redio ya yeah, hakuna mtu ambaye anaweza akapoteza muda wake na kutumia akili yake ndefu sana kusikiliza. Je, wewe labda nikuulize ndugu mwandishi, wewe ushakusikia wapi hiyo Crown FM?
Sasa bado mbichi mbichi, bado mpya.
Kila kitu kinatakiwa mipango, usikurupuke katika maisha. Maisha sio yeye tu katika redio, hata katika muziki wake asikurupuke. Kiki inatakiwa utengeneze, na pia hata zile sanity. Sanity ni kitu ambacho yani kile hata mtu ukitaka kuingia ndani kuna kitu kinaitwa silent odi, umeona? Sasa hii silent bado hiyo, unafikiri redio itatembea?
Lakini inafahamika kwamba Alikiba sio mtu hayo mambo, sio mtu makiki.
Aha, sasa ndo wewe ukashajipiga mwenyewe doro. Yaani hapo atoboe hilo mwenyewe. Afanye afanyavyo, redio imeshakula mbata. Hakuna kitu.
Hamuoni kwamba upande wenu wa pili kule Konde Gang itakuwa inawasaidia kwa namna moja au nyingine kupushi sana kazi zenu kiwepesi?
Labda nikwambie kitu kimoja. Sisi hatupo kwa ajili ya redio yake tu peke yake. Sisi tuna maredio, yani nje ya nchi tuna maredio kibao. Au Wasafi wenyewe waliomba kutupigia nyimbo zetu. Wenyewe wamekuja wakatuomba. Yaani wao wametuomba sisi kutokana tunapotoa vitu vilivyokuwa adimu. Umeona? Walikuwa wanampiga chui. Umeona? Chui kapigwa pigwa, kasimwa na Mr. Misondo, sasa hivi hana maajabu. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa unakuta kabisa hii redio, ili ufungue redio, redio inatakiwa kwanza upige kwanza matangazo. Umeona bwana? Upige kwanza show, watafute wasikilizaji wa redio yako. Sio unakurupuka tu kwa kuwa una visenti vyako ambao za kuongwa huko nini huko wapi Kenya, uje ufungue redio. Ah, usituchezee kama hivyo mzee wa yeo bwana. Badilika. Haya maisha, badilika. Muziki unatakiwa ufanye hivi pia na nini, chombo cha habari kinatakiwa kiende hivi.
Watu wengi wamekuwa wakizani kwamba jopo la Harmonize litaungana na Alikiba kumwataki Diamond, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Badala ya moja ya interview ya Alikiba kusema kwamba hana ushikaji wote na Harmonize na hataraji kuwa mshikaji wake. Ile habari imewauma kiasi gani wana wa Makonde?
Kwa mpango wetu sisi, hata sisi wenyewe tulikuwa tushamkataa kitambo yani. Kwanza kile kitendo cha kukaa katika media alafu anaanza kujitapa, oh, dogo kaja akanidandia. Wewe sisi wewe tunakujua na unatujua. Umeona bwana? Kwa hiyo ile interview ambayo alifanya yeye akaanza kujitapatapa yeye kama aonekane hapa Tanzania ndo nchi hii yote kaishika yeye peke yake. Kwa kweli sisi alitulet down, kwa Kiingereza hapo nimeongea, katulet down. Baada ya kutulet down tukaona sasa huyu jamaa huyu kutokana katulet down, sasa na sisi tunamkataa. Kwa kutokana tumeanza kumkataa, na ndio maana hata redio yake sasa hivi haitoshika international. Redio inafoka kama mtu anatapika. Hiyo mtu redio gani? Kuna mtu atakayekaa akasikiliza redio kama hiyo? Masikio yangu mimi nataka nisikilize kitu ambacho kinaenda sawa. Umeona? Nakaa chini nafungulia Clouds FM, nasikiliza Clouds FM. Umeona bwana? Clouds FM hata kama akiweka kitu gani nasikia vizuri kinaingia huku na huku, lakini unasikiliza redio King Kiba, hakuna utopolo kibao sijui nini sijui Cloud, hakuna kitu. Umeona?
Za ndani wanasema sio ya kwake bwana,
Watangazaji wanaongea kama ndio sasa, ndio kuoga kwake mwenyewe mtihani. Umeona? Kwa sababu unatakiwa msanii unakoma, unapendeza, unavaa macheni, mabureti, umeona, unaonekana kuoga shida. Nguo anayevaa zile za Kariakoo za bukubuku, afu je anaweza kumiliki redio mtu kama huyo? Mimi siwezi kujitapa. Kujitapa nini? Uwezo huna. Ungekuwa na uwezo kila mtu angekuwa na kuona. Umeona? Appearance, si appearance yako tu inaonekana. Umeona bwana? Mzee wa yo una uwezo wewe. Na kama ungekuwa na uwezo vizuri, ungeonekana kabisa kama wewe, si appearance yako ingeonekana kabisa kama wewe una uwezo, lakini uwezo huna. Na ndio maana unatapatapa mara redio, mara hivi. Tengeneza kiki, njoo nikusaidie kutengeneza kiki mimi. Naandika kiki iliyokuwa bora. Unakuja kutuletea redio Crown, Crown nini? Crown sigari hiyo. Watuletea ma Crown, Crown sigari. Nani anasaidia Crown kama gari? Kwa hiyo unakuta kabisa huyu jamaa kashaishiwa sasa hivi. Hana kwanza nyimbo nzuri, hana sasa hivi.
lakini mfalme wenu wa Bongo Flava yule.
Mfalume wake yeye na kabineti yake ya familia yake, sio sisi hapa wa Makonde, sisi tumeshakukataa. Kariakoo mzima hapa tumekukataa. Wewe mfalme unafungua redio alafu redio hata Mtu hata mtoto mdogo haijui, eh? Haijulikani na dabu ina kiki gani radio, eh? Radio tujui hata ina maudhui gani, ni ya michezo, ni ya taarifa habari, ya muziki, ya nini. Kwa unakuta kabisa huyu jamaa kashaishiwa mipango, yaani in short kashaishiwa mipango. Na siku zote mimi nasema sio kila anayevaa bakashia unajua we ostazi swaumu kali. Wengine mambo mengine tusiwe tunapenda sana kuiga, umeona eh? Kwa kuwa Diamond ikafungua radio, basi na mimi kwa kuwa msanii kitambo, alafu na balance jina langu ili jina lisipotee. Mtoto mdogo kafungua radio, basi kila mtu tufungue maredio. Hiyo itakuwa kwa kweli ni ngumu. Sisi tunajipanga, hatukurupuki, na ndio maana hiyo Crown FM.
Bwana Badenga wa Konde Gang, mwenyekiti wa tawi la Mbagala kuhusiana na Konde Village.
Ndio. Ndio.
Bwana, nyuma kamera ni Rangi Nyuma Sauti, na kama hujasubscribe chini ya chaneli hii huwezi kujiita mjanja hapa town, kwa sababu East Africa na Tanzania tumekuwa tukiwakimbiza kwa burudani, michezo na habari zote kimataifa, siasa, na kwamba bila kubonyeza alama nyekundu andiko subscribe chini ya video hii huwezi kujiita mjanja kwa sababu huja turn on post notification na huwezi kuhabarika na kuwa updated. Bwana, tunaona wiki moja tu sasa hivi toka msanii mkongwe ambaye yuko na upinzani mkubwa na Diamond Platnumz naye kufungua redio yake, nazungumzia King Kiba ambaye anaendesha Crown FM sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Wamakonde mmekuwa nyuma sana katika hili, tumesikia mkiandaa projo nyingi sana kwamba tutafungua tutafungua, lakini Kiba hajaleta projo nyingi, ametangaza tu siku mbili tatu mzigo uko hewani. Mnaferi wapi Wamakonde?
Mimi nafikiri kwamba hayo